Naitwa Farida Rashid Saif, anajulikana kama Farida Toli, na kwanza nataka kutoa shukrani zangu za dhati kwa hawa mashekh wote waliokuja wakajitolea kwa ridhaa zao, kwa mapenzi yao na kuona ule udalali, I mean, kwa waadilifu sana kuona hivi nani Nur anavyodhalilika. Kwa hakika hawa mashehe wamenitia imani sana, tena wamenitia imani sana kuonesha kuwa wao hawapendi madhalimu. Hata walipokuja hapa, ati si kwa kuwa tumewaita, wamejitolea kwa nafsi zao, kwa mapenzi yao ya kuonesha kuwa huyu mwanamke anadhalilika. Mimi nataka kusema mengi yamesemwa ya kuwa Nuru ni mjane, Nuru ni msichana bado mdogo, hana raha katika maisha yake, lakini mimi nataka kusema hivi, Nuru ni simba. Nataka kuambia Nuru ni simba, kwa sababu nikisema Nuru ni simba, ni mwanamke anajiamini, ni mwanamke anajua uadilifu ni kitu gani, ni mwanamke mwenye msimamo. Mwanamke huyu leo ingekuwa ni wanawake wengine wangekuwa sha lose hope, washakaa chini, lakini Nur amesema sikubali jina la mume wangu amefariki, kisha ameambiwa ametoka kaburini kuja kuchukua loan. Hiki ni kitu ambacho ni cha maajabu sana, mtu aliofariki kutoka kuja kuchukua loan. Hiki ndicho kitu kilichomuumiza Nur. Na kama ni kweli, mimi nitarudia tena, na kama ni kweli deni hili liko, basi kwa nini DTB hawatoi ushahidi, wakatoa zile document wakaprove kwa haya mambo si ya kweli, si alivyosema Nuru sivyo, hii ndio amechukua, basi Nuru yuko tayari kulipa, lakini sio kumdhalilisha maiti. Kutajwa saa zote maiti yuko ndani ya kaburi ni kitu cha kusikitisha na ni cha aibu leo. Lakini wallahi alazim, leo niko na imani na hawa mashekhe wetu walivyojitolea na kumtilia dua hii, inshallah, na siku hii tukufu iwe kabuli ya Rabbil Alamin, iwe kabuli ya Rabbil Alamin. Na saumu zetu ambapo tunamlekea Mwenyezi Mungu kwa msimamo na roho safi na kujiamini kwa Mwenyezi Mungu ndio mwenye kulipa, basi malipo hayalali inshallah. Na dua hii ya leo ilosomwa inshallah biidhnillah, leo kesho isiye kesho, majibu yashatoka ya Nur kuwa hana deni lolote, na wanamsingizia uongo yule maiti. Maiti amelala mbele ya Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu, sisi twakwambia, twakuachia wewe, twakuachia wewe kwenye mikono yako, na wewe ndio mwenye uwezo, na wewe ndio unaujua ukweli ulivyo. Kitu kingine mimi nasema, mimi najua kitu kikienda kwa DPP hakirudi nyuma. DPP wasiye corruption, DPP wasimame na msimamo, waangalie hii kazi, wa approve kwa hii kazi ni ya kweli ama ni ya urongo. Kwa sababu mimi nataka kusema hii Central Bank wamepatiwa makaratasi yote na wakenda mpaka sasa. Faida ya Central Bank kusimama na kujukumu mabenki yote na hawajawajibika mpaka sasa. Kwanza nataka Central Bank waseme ukweli, wajitolee, waseme walipokwenda DTB mpaka leo majibu yake ni nini, tupate kujua na Nuru apate kujua kama ni kweli. Turudi chini tuseme tutashukuru Mungu na Nuru atalipa. Lakini kukaa hivi bila kutuambia ukweli, kesi iko kotini, hakuna ushahidi. Waambie kama uko shahidi basi watoe, tumalize hii kesi, wasimdhalilishe huyu mama. Huyu mama ana watoto anawalea, huyu mama ana majukumu ambayo inaelekea kwenye uso wake. Kwa hivyo huyu mama pia yeye ataka kupumzika, ataka angalia maisha, ataka angalia maisha ya watoto wake. Kwa hivyo mimi naomba serikali isimame na sisi, na kama Rais Ruto alisema hataki corruption, hataki udhalilishaji, kwa sababu mwanamke akidhalilishwa ni wanawake wote wamedhalilika. Kwa hivyo mimi namwambia Rais Ruto, mimi ni mfuasi wake na mimi nimesimama na yeye. Mimi nimesimama imara na Ruto, na hakuna ambaye hanijui. Nimesimama imara nikahakikisha mpaka kura zetu zilitoka vita tena pale na John. Kwa hivyo basi mimi Namwambia rais wangu, mpenzi wangu, na kuomba rais, kwa hisani yako, nataka uyaangalie haya mambo, uongee na DPP, waangalie haya mambo yaende kisawasawa na Nur apate haki yake. Asanteni sana, shukrani.
Mama Nur Jason Power! Mama Nur Jason Power! Mama Nur Jason Power!
Nur Jason Power! Nur Jason Power! Nur Jason Power!
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.